Naitwa Zena Kapama, afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Mbeya. Halmashauri ya jiji la Mbeya ni miongoni mwa halmashauri ambazo tunajitahidi sana kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kuzingatia miongozo, kanuni na sheria na taratibu za serikali. Katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya tunatoa mikopo kila robo. Kwa mwaka wa fedha, mimi nitazungumzia mwaka wa fedha wa jana, mwaka 2021/22, ambapo katika halmashauri ya jiji la Mbeya tumetoa mikopo kwa vikundi 130 na tumetoa fedha jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 700 laki sita na milioni 1,700,600,800. Na katika fedha hizo zilikuwa za makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Fedha tunazozitoa wanafanya miradi mbalimbali. Vikundi hivi vinajishughulisha na miradi ya ujasiriamali, viwanda vidogo vidogo kama vya usindikaji nafaka, mafuta ya alizeti, sabuni, lakini pia biashara mbalimbali za kuuza mazao, ufugaji wa kuku, wa ng'ombe na kilimo. Katika jiji la Mbeya kuna kata za pembezoni ambazo wanajishughulisha sana na kilimo cha viazi. Katika mwaka huu tunaendelea, tuna lengo la kutoa bilioni 2 na pointi, kwa maana kwamba tunatarajia halmashauri tuchangie bilioni 1 na pointi, lakini bilioni 1 na pointi tuipate kutokana na marejesho, ambapo mpaka sasa kwa robo ya kwanza tuseme tumetoa shilingi milioni 950 kwa vikundi 49 na tunaendelea kutoa kila robo. Tunatumia mfumo sasa hivi katika utoaji wa mikopo, mfumo unaitwa TPLMIS. Wana vikundi wote wanaomba mikopo kupitia mfumo huu. Labda nitoe utaratibu. Utaratibu uliopo ni kwamba wana vikundi wanaomba kuanzia ngazi ya kata, wanakutana na maafisa maendeleo ya jamii, wanatembelea pale, wanawaeleza miradi yao iko wapi, wanawashauri. Lakini baada ya kikundi kujisajili kwa kupitia mfumo, baadaye wanaomba kupitia ODC mkopo, na wakishaomba wanatuma kwenye mfumo maombi. Mfumo huu tunaosema TPLMIS unakuja kwetu, na mwisho wa siku tunakaa kamati, tunaingiza kwenye kikao cha kamati ya mikopo ya wilaya, tunaingiza CMT, tunaingiza na finance. Nitoe wito kwa vikundi vya vijana, hasa ndio wako nyuma sana. Vijana wana miradi mikubwa mikubwa wanaipenda, lakini kujitokeza katika miradi ya pamoja wanashindwa. Kwa hiyo nitoe wito kwamba katika halmashauri yetu serikali imeamua kupanga tutoe 442, kwa maana asilimia nusu kwa nusu, asilimia 4 vijana, asilimia 4 wanawake na asilimia 2 watu wenye ulemavu. Tunaendelea kuhamasisha. Hata wiki iliyopita nimetoa matangazo, nimewafahamisha waheshimiwa madiwani, nimewafahamisha watendaji wa kata na nimetoa matangazo kwa maandishi, nimebandika kwenye mbao za kata nikitaka kwamba walete maombi. Tunatarajia kutoa mwezi huu wa pili mikopo tena, na jiji niseme tuna hela za kutoa kwa sababu asilimia 10 ya fedha hizi ya mapato yetu yanatakiwa yaende katika vikundi hivi, na hatuna shida ya kutoa kwa sababu tunafuata taratibu, sheria na kanuni. Nitoe wito kwa wananchi wote, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwamba serikali yao inawajali, inawapenda, ndio maana ikatoa mikopo hii, na mikopo hii haina riba. Mikopo hii Dhamana ni kikundi, dhamana nyingine ni mradi wao wa pamoja. Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tupo kwa ushauri. Wakishindwa ngazi ya kata, mimi nipo, ninawashauri, ninawahamasisha waje waombe fedha hizi, lengo tujikwamue katika uchumi kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa, kwa sababu taifa letu tunajua kwamba kabisa ili tuendelee tunahitaji mchango wa kila mmoja. Na vikundi hivi wakifanya shughuli, wakifanya biashara, watajiinua wao wenyewe, lakini pia tutapata pato kama serikali, tutatoza kodi, tutatoza ushuru, mwisho wa siku zile hela tena zitawarudia na tutapunguza wimbi la changamoto zinazowakabili watu kimaisha. Mfano vijana wengi wanakaa vijiweni, lakini wakiwa na shughuli watapunguza ile kukaa kwenye vijiwe na kufanya mambo ambayo haistahili katika jamii. Kwa hiyo nawaasa na waita waje waombe mkopo. Tumetoa mikopo ya hela nyingi. Hatuna kiwango cha kutoa mkopo. Kiwango chetu sisi inategemea na andiko la mradi. Kama akiwa na mradi mzuri, wakiwa na mradi ambao hauna tija, tunawahamasisha na kuwashauri kwamba wafanye mradi ambao unaweza kuwaletea faida kama kikundi. Na tunahamasisha wawe na mradi wa pamoja ambao ndio unaombea mkopo, kwa sababu ule mradi ndio unakuwa kama dhamana. Faida watakaoipata wakigawana ndio wanaenda kufanya miradi yao binafsi, kila mmoja na mradi wake. Lakini kwanza wawe na mradi wa pamoja, wajiunge, wafanye biashara kwa juhudi au shughuli yote ya juhudi, kama ni kilimo, kama ni ufugaji, faida inayotokana na kikundi hicho ndio wanagawana na kuweza kufanya shughuli zao kila mmoja wao binafsi. Changamoto inayojitokeza, wana vikundi wengi tunawajazisha mikataba vizuri, lakini inapofikia kwenye mikataba wanashindwa kufuata mkataba, kwamba tumekupangia urejeshe kila mwezi mfano, hawarejeshi. Na wanafanya tu kwamba wanaona ni hela za serikali, hawatafungwa, watafanyaje, wakati hela hizi ziko kisheria. Unakuta kwamba changamoto nyingine, wakishakaa pamoja baadaye wanagombana. Wakishagombana huko kunakuwa na changamoto katika urejeshaji, wengine wanakimbia, wengine wanashindwa kujitokeza kwenye shughuli zao za pamoja, na wengine ni wadanganyifu, wanatudanganya wana mradi wa pamoja. Tunaenda kuangalia, tunapokuja kuwapa pesa, wanapata mawazo ya kubadili ghafla bila kutushirikisha. Na tunawafuatilia, tunakuta kwamba walishabadili mradi. Kwa hiyo wakibadilisha mradi ambao hawajauzoea, mwisho wa siku wanashindwa kurejesha kwa wakati. Lakini tunaendelea kufuatilia na kuwahimiza watendaji wa kata na ODC watusaidie, kwa sababu wale watu wanatoka ngazi ya chini wanawafahamu. Kwa hiyo wanatusaidia kwamba warejeshe, japo wanarejesha hivyo kwa kusuasua, lakini wengine asilimia kubwa wanarejesha vizuri na fedha hizi zinawasaidia. Walemavu tunawatangazia kupitia vyama vyao, kupitia wao wenyewe kwenye kata, ODC, viongozi, na kuhamasisha kwamba wale walemavu ambao wenye kuweza kufanya shughuli, basi kuna fedha zinaweza zikawasaidia kama mitaji. Kwa hiyo tunachofanya ni kutoa elimu katika ngazi ya mitaa,